Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko kwenye fani ya usul fiqh na kitabu tulichonacho kinaitwa Alwajiz fi Usul Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili, raisu qism al-fiqh al-islami wa madhahibihi fi jamiati Dimashq. Huyu ni mwenyekiti wa kitivo au kitengo cha sheria za Kiislamu na madhehebu zake katika chuo kikuu cha Damascus, ndiye Syria huko ndo aliandika kitabu hiki. Leo tuko ukurasa wa 97 kama mlivyonikumbusha, na tunasoma ad-dalilu sabiu, hoja ya saba ya kujenga sheria za Kiislamu. Sheria zetu za Kiislamu zinajengwa kwa hoja, na hoja zinachukuliwa kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au makubaliano ya wanazuoni au mapendekezo au mlinganisho au. Ziko hoja nyingi za kujenga sheria ya Kiislamu, zinatofautiana kwa uzito tu. Qur'ani inakuwa ni uzito wa kwanza, na sunna zake au hadithi zake Mtume sallam zinakuwa uzito wa pili, na makubaliano ya wanazuoni wote zinakuwa uzito wa ngapi? Wa tatu. Uzito wa nne kiasi, ambacho kina mjadala, wako wanakubali na wako wanaokataa. Tunakubaliana kwenye hoja ya kwanza ambayo ni Qur'ani, tunakubaliana hoja ya pili ambayo ni mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunakubaliana hoja ya tatu ambayo ni makubaliano ya wana wa zuoni. Kutoka hapo tunaanza kutofautiana, wengine wanakubali, wengine wanakataa, wengine wanakubali, wengine wanakataa, na ndio inakuwa chanzo kikubwa cha kuwa na tofauti wenyewe kwa wenyewe na kuwa na madhehebu mbali mbali mbali. Leo tuko kwenye hoja ya saba ambayo pia haikubaliwi na wote. Wanaokubali wana hoja zao na wanaoikataa wana hoja zao. Al-urfu, aini tia dhumma, al-urfu. Al-urfu ina maana mbili hii katika lugha. Maana inayokusudiwa hapa ni mazoea, desturi. Waislamu wamezoea kufanya jambo na ni desturi yao kufanya jambo. Kwa mfano, desturi za watu wa ukanda wa pwani, ikifanyika harusi panapikwa wali, ndio urfu. Ikiwa ni pilau au wanaojipata kidogo uwezo wao wa juu, biriani. Au watu wa vijijini huko hali si nzuri sana, wali mweupe. Au wakati mwingine pilau na wali mweupe kidogo kwa wale ambao hawatumii mafuta. Lakini unaweza kwenda katika jamii nyingine katika bara la Afrika ukakuta siku ya harusi unapikwa ugali na nyama nyingi tu. Na unaweza kwenda katika sehemu za Asia siku za harusi zikaanguka chapati kwa mchuzi, mikate, pau, kalio pau, ta kuleni mikate. Na unaweza ukenda ukakuta mahala mazoea ni bokoboko la ngano au la mchele, torshe au harisa. Ukenda mazoea mengine ukakuta mseto uliopigwa pigwa pondwa pondwa ndio kichro au kichiri.
Kila mahala pana desturi zake, urfu, mazoea. Hii ndio maana tunayozungumza hapa ya urfu. Iko maana ya pili ya neno urfu ni upanga wa jogoo, urfu dik. Jogoo yule anakuwa na nini? Ana upanga hapa mbele, ana kipande cha nyama, aghalabu kinakuwa chekundu, kile kinaitwa urfu vile vile, lakini sio madhumuni ya hapa. Watu wa Kongo ya DRC wanauita zabanga, na hata watu wa Burundi wanaita hivyo zabanga. Zabanga ni ule upanga wa jogoo. Ndio maana kwambia siku moja yule rais wa mwanzo wa Zaire alikuwa baada ya kumpindua Patrice Lumumba aliyeingia madarakani alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Nguku wa Zabanga. Mobutu Sese Seko. Nguku kwao ni kuku, nguku ni kuku na zabanga ni upanga. Nguku wa Zabanga yani kuku wa upanga, wanamkusudia jogoo. Na alikuwa akitengeneza vile vikofia, alafu anaunganisha kipande hapa kinakuwa cha rangi nyekundu. Hata watu wa Afghanistan katika vilemba vyao wanapiga vilemba, alafu baadaye wanatia kitu chekundu hapa mbele eh? Na kule kwao kina jina jingine kile, nafikiri kinaitwa Pashto. Ndio wale kabila lao wengine wanaitwa Mapashtun au Mapashto, wanaweka upanga. Kwa hivyo usichukue maana ya urfu ya upanga, chukua maana ya urfu ya mazoea au desturi, mazoea ya watu. Adalilu sabiu, hoja ya saba ya kujenga sheria za Kiislamu, al-urfu, mazoea. Mazoea ya jamii yanaweza kutengeneza sheria. Taarifu, utambulisho wa hayo mazoea utasomeshwa. Alfarqu bainahu wa baina alijmai, tofauti baina ya mazoea na baina ya makubaliano ya wanazuoni. Makubaliano ya wanazuoni ni jambo jingine na mazoea ya watu ni jambo jingine. Atayasema hujjiyatu, hoja yake au nguvu yake ya hoja. Haya mazoea yana nguvu ya hoja katika sheria kwa kiasi gani? Alafu mwisho tatbiqatuhu, utekelezaji wake. Huku ndo tutaka kuona mifano ya hayo mazoea yanavyofanya kazi kwenye sheria. Anaanza kipengele cha kwanza, taarifu huu, utambulisho wake. Al-urfu, mazoea, huwa kullu, ni kila ma, kile ambacho atadahu nnasu, wamekizoea watu, wasaru alaihi, na kwenda nacho, min kulli fi'lin, katika kila kitendo, shaa bainahum, kimeenea baina yao, wamekizoea na kimeenea baina yao. Kama sisi kwa mfano, akdi, ufungishaji wa ndoa ukifanyika msikitini, tunakula nini? Halua, kikizidi kidogo nyama au sambusa. Lakini ikiwa imefungwa ndoa alafu mkaambiwa baada ya ndoa mtashuka, mtakwenda nyumbani kwenye harusi au mtakwenda kwenye ukumbi, kinakuja nini? Ubwabwa kama pilau au biriani. Haya ni mazoea. Nilisema siku moja nikiwa Pemba miaka ile ya 80 nasoma Chanjamjawiri School, palifanyika harusi kwenye msikiti mmoja pale Chanjamjawiri, lakini harusi hiyo ilifanyika baada ya salati al-isha. Kwa tukakaa pale, tumemaliza harusi, ukashuka muhogo wa nazi kwa chukuchuku la chaza na mabirimbi kibao na chai ya rangi imeungwa kwa asali. Mimi sikusikitika kwa sababu nilijua ndio mazoea ya watu. Baada ya lishai unampelekea mtu wali. Lakini mimi kwa sababu nilitokea Unguja huku, nimekulia Unguja, nimelelewa Unguja, kule ni upande wa baba yangu. Kwa nimekwenda nikasema nilidhani itakuja halua labda kwa nyama na kahawa hivi au sambusa, likashuka hogo bwana, lakini limeungwa kwa nazi barabara na chuzi la chaza limejaa mabirimbi na chai ya rangi imeungwa kwa asali.
na viungo vingine, tukala, na ilikuwa jambo la kawaida tu, raha, watu wamefurahi, wala haikuwa kwamba labda ilikuwa kero. Kwa hivyo tunachosema mazoea yanaamua. Tumeelewana? Usilazimishe kuchukua mazoea ya Ulaya ukaleta Afrika, ya Afrika ukapeleka Ulaya, au ya Arabuni ukaleta Afrika ukapeleka Ulaya, si lazima. Ulaya harusi zinafanyika usiku saa 4, saa 5 mpaka saa 6, na vinapokuja ni keki, katlesi, sambusa, juisi. Usifikiri patakuwa na mpwago hapo. Kazandole, hakuna kazandole, yani kukaza vidole. Kaza vidole ni tonge, hakuna. Wasukuma, unaweza kwenda harusi ya Wasukuma ukakuta ugali kwa nyama, isikukere, ndio urfu. Tumeelewana eh? Haya. Nilipotoa mifano ya misosi yote mmefahamu haraka. Ningetoa mifano ya nguo ingechelewa kidogo. Au kaulin, au ni kauli taarafu, wamezoeana, itlaqahu, kuitumia, ala maana, juu ya maana khasi makhsusi, la taalafuhu lugha, haizoelewi na lugha. Wanaitumia kauli lakini imezoeleka kwao kwa maana fulani. Kwa mfano, ukisema chakula kwa Wazanzibari aghlabu itakuwa ni wali. Ukisema chakula kwa Wasukuma utakuwa ni ugali. Kila mahala na mazoea yake. Ukisema chakula kwa Wahindi itakuwa ni mikate na michuzi. Neno lile lile moja chakula, lakini kila mahala linaamuliwa na mazoea. Mimi nakumbuka tuliokulia huku Mkunazini huku maeneo ya msikiti Baraza pale, pana watu wanakodisha baskeli. Fundi Hamisi na fundi Juma, na walianza kwa fundi Dada, alikuwa Muhindi pale. Sasa ukaenda kukodi pale, anakwambia gari zote zimetoka. Baskeli anaziita nini? Gari. Rudisha gari yangu bwana, yani rudisha baskeli. Kwa hivyo ukisema gari pale inamaanisha baskeli. Hayo ndo mazoea. Na kuna maeneo ukisema gari pengine kwa gari la ng'ombe au gari la punda. Ukenda Mombasa na Kenya kwa ujumla, husemi daladala, unasema matatu. Chukua matatu bwana uje mara moja, yani panda daladala uje mara. Ukija kwetu huku unasema dala, sa daladala, matatu. Maneno haya yanatofautiana kwa mazoea ya watu na maisha yao. Sasa hivi ndo tuna hiyo boda boda, zamani tunaita pikipiki, Honda, lakini ukenda Kenya wanaita tukutuku. Tukutuku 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 tukutuku, vile inavyoondoka. Amechukua tukutuku bwana, amekuja, ndio boda boda. Kwa hivyo kauli yoyote ile ambayo watu wamezoeana nayo wakaitumia itakuwa ni urfu, na sheria itahukumu hivyo hivyo hivyo. Wala yatabadaru ghairuhu inda samai, wala haiji haraka chenginecho wakati wa kusikia. Ukisikia bodaboda wewe hufikiri jambo jingine, unajua hiyo ni pikipiki tu. Ukisikia daladala wewe unajua kwamba hiyo ni gari ya usafiri wa pamoja tu. Tumevamiana. Na wao vile vile wakisikia tukutuku wanajua nini maana yake. Kwa hivyo kila mmoja anafika mahala anakubaliana na ule ufahamu na maelezo yale yaliyotajwa. Wa hadha yashmulu al-urfa, na hili linakumba mazoea ya amali ya kivitendo, wal urfa al-qawli, na mazoea ya kikauli. Kuna mazoea ya kivitendo na mazoea nini ya kikauli. Mithalu al-awwal, mfano wa mwanzo mazoea ya kivitendo, itibaru nasi, kuzingatia watu, bai'a al-mu'atati, biashara ya kupeana, min ghairi wujudi sighatin lafdhiyya, basi na kuwepo muundo wa kimatamshi.
Bei biashara ya kupeana tu. Kwani ukipanda daladala, kondakta akishasogea kwako unafanyaje? Unampa nauli na anakurudishia nini? Humwambii bwana, nimepanda daladala yako, nataka nifike ninakokwenda, kwa hivyo nakulipa hizi 500. Nasema nimekubali kukupeleka unapotaka kwenda na kurudishia hizi 200 kwa mujibu wa sheria ya nchi, nauli ni 300. Yanatumika hayo? Kinachofanyika ni nini? Unampa anarudisha. Ndio bai'ul mu'atati, bei ya kufanyaje? Ya kupeana. Kwenye supermarket, kwa wale wanaojua maana ya supermarket, nafahamu kuwa darasa hii inakusanya watu wa aina zote, watu wa daraja la juu, la kati na la chini. Wengine tangu wamezaliwa mpaka wamefikia umri huu wana nywele za kila mahala, hawajawahi kuingia supermarket. Najua hiyo. Na wakiona wanaweza kudhani kuwa ni kituo cha polisi. Lakini ukifika supermarket, wewe unakwenda unachukua kile kigari kile cha kukokota, unabeba bidhaa unazozitaka, unafika panapohusika, zinapitishwa kwenye mashine, unatajiwa bei yako, risiti inatoka, unalipa. Hakuna cha kusema wala uulizi maziwa shingapi hapa, siagi shingapi, vimeandikwa bei zote, zimeandikwa kwenye yale makopo na maboksi. Kwa biashara pale ni kupeana tu, mnakuwa kama mabubu. Na ndio maana unakuta watu wakienda nchi za nje hawana haja ya kujifunza lugha kwa ajili ya kuingia supermarket. Wewe ukiingia supermarket hata kama hujui lugha, so vile vitu vyote vimeandikiwa bei. Kuna kibaskeli sio kigari kile pale, unashika unasogea, au unachukua mkoba. Wakati mwingine kuna hii mikoba ya plastiki mepesi iko pale mingi, unabeba unatia vitu unavyotaka. Ukitaka kutoka kuna sehemu pale unapeleka, anapitisha kwenye mashine, inakuja bei yako, unatoa pesa, unarudishwa change, unakwenda zako. Hakuna kusemeshana. Bai'ul mu'atat, biashara kufanyaje? Ya kupeana. Tumeelewana? Min ghairi wujudi sighati lafdhia, pasi na kuwepo muundo wa kimatamshi. Wa taarufum, na kuzoeana kwao, qismat almahri, kuyagawa mahari, fi zawaji, katika ndoa, ila muqaddamin muajjalin, kwa kilichotangulizwa cha haraka, wa muakharin muajjalin, na kilichocheleweshwa si cha haraka. Haya si mazoea yetu. Baadhi ya jamii zina mazoea, akioa hatoi mahari yote, hasa katika nchi za Kiarabu. Kama kaambiwa mahari milioni 1, anatoa 500,000, anasubiri mpaka ale mzigo. Sijui vijana kama mmefahamu maana kula mzigo, au niseme waziwazi, aonje kuonja, alafu atambakishia nani? Ale. Baada ya kula mzigo ndo anamaliza nusu iliyobaki. Katika dhehebu la Hanafi ndo utaratibu hasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria inasema anaweza kulipa mahari akaingia ndani akamkuta na kasoro, pengine kajenga ukuta, yaani kwenye utupu wake pameota kifupa, kila akipeleka mtu mzima ko ko ko, hodi, haitikiwi karibu, hodi, hamna cha karibu, hodi, geti la chuma sege. Ibana, huyo hafai, mahari nusu yatarudi kwa sababu amemkashifu. Na wengine wanasema yanarudi yote kwa sababu ana ila. Kwa hivyo wao hawatoi mahari yote, wanatoa nusu, alafu wanasubiri mpaka akila mzigo ndo anafanyaje, anamalizia. Lakini haya ni mazoea kwetu sisi, sio hivyo. Kwetu sisi tunalipa mahari yote. Kwa wao mazoea wanalipa nusu advance, alafu wanasubiri mambo ya kitiki yamekwenda sawa, anafanyaje? Anamalizia. Mazoea tunasema kama hatuna mazoea hayo hatuendi hivyo.
Wenye mazoea hayo watakwenda hivyo. Wataarufuhum, na mazoea yao, akla alkamhi, kula ngano, wal urzi, na mchele, walahmi dhani, na nyama ya mbuzi au albakari au ya ng'ombe. Katika mazoea shughuli karamu. Sisi kwetu mazoea wakati wa karamu ni wali kwa nyama ya ng'ombe, ikiwa pilau, ikiwa biriani, ikiwa wali mweupe. Ingawa mara nyingi wali mweupe unakwenda na vikuku kidogo, ndio mazoea. Wengine ni wali kwa mbuzi, wengine tusema mikate kwa mchuzi, wengine ni bokoboko, wengine ni ugali kwa nyama, wengine ni muhogo kwa chaza au kwa samaki, kama tulivyozungumza. Kwa kila mahala pana mazoea yake na taratibu zake. Hizo ni mithalu al-urfi al-amali. Wa mithalu al-urfi al-qawli, na mfano wa mazoea ya kauli tu. Taarufu nasi itlaqa alwaladi, mazoea ya watu kuita mtoto ala dhakari duna al-untha, kwamba ni mwanamme si mwanamke. Waarabu wakisema walad, wengi wao wanakusudia mtoto wa kiume, ingawa kwa mujibu wa lugha walad anaweza kuwa mtoto wa kiume au mtoto wa nini, wa kike. Lakini wamezoea kusema walad wanamkusudia mtoto wa kiume. Sisi hatuna hayo. Sisi kusema mtoto ni mtoto tu, anakuwa mwanamke, anakuwa mwanamume. Kwa mazoea. Na kwa hivyo mtu kabla hajafa akisema pesa hizi mpeni mwanangu, akasema atuhu waladi, atapewa mtoto wake wa kiume, hapewi mtoto wake wa kike. Kwa mazoea ya lugha yao ya Kiarabu, neno walad linamhusu mtoto wa kiume zaidi, ingawa neno waladi katika lugha halisi ya Kiarabu linaweza kumhusu mwanamume au mwanamke. Kama vile ukisema natoa wasia, mimi nakufa sina mtoto, lakini mali yangu wahudumiwe maimamu wa misikiti au maimamu tu, tutawapa nani? Si wale wanaosalisha? Kwani hakuna madhehebu zinasema mwanamke anaweza kusalisha wenzake? Akisalisha wenzake atakuwa imamu au imamu? Apewe naye? Au mazoea imamu ni mwanamume tu? Kwa hivyo tutakwenda kwenye hukumu ya nini? Ya mazoea. Tumeelewana? Mazoea yatafanyaje? Yataamua. Au akisema bwana, mimi nimetengeneza hizi dawa lakini nakaribia kufa, dawa hizi waruhusiwe kutumia wenye ndevu tu. Kwani hakuna wanawake wanaota ndevu? Je, itakuwa imewahusu wao au utachukua mazoea kwamba wenye ndevu ni wanaume? Tutakwenda kwenye mazoea ambao ni nani? Ni wanaume. Au akisema kwamba bwana, nchi yangu hii mimi naongeza mishahara kwa madereva, kwani aghlab madereva watakuwa nani? Sisi nchi hii madereva wanawake wapo, lakini madereva wanaoendesha transport, mfano magari ya mizigo, magari ya daladala, kwa Zanzibar ni wanawake au wanaume? Dar es Salaam sasa hivi daladala zinaendeshwa na wanawake. Hapa tushaanza, makondakta tayari ndio wanakuja huko, tujiandae, wanataka kutuvalisha nepi na sisi. Kwa hivyo tutakwenda kwenye mazoea. Tumevamiana vizuri hapo. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo wasema taarufu nasi itlaqi alwaladi ala dhakari duna aluntha, mazoea ya watu kutumia neno waladi kwa ajili ya mwanamume sio mwanamke. Wa adamu itlaqi lafdhi lahmi ala samaki, na vile vile kuto kutumia tamko la nyama kwenye samaki. Kama mtu akila kiapo, wallahi billahi tallahi sitokula nyama kwa mwezi mzima, je, samaki ale asile? Kwani samaki hana nyama? Lakini je, mazoea ukisema nyama samaki anaingia? Kwa hivyo mazoea yanaweza yakaiamua sheria. Kwani daktari akwambia, bwana wewe nakuandikia hapa dawa lakini usile nyama. Ukija huku kuku utamla, samaki, kwa sababu ukisikia nyama utahesabu ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kwani kuku hana nyama?
Samaki hana nyama, pweza hana nyama, lakini mazoea yataamua neno nyama manake nini. Sheikh Msabaha, unafanya dawa hizi za mitishamba, kanuni yake usinyoe nywele. Nywele gani zinazohusika? Masharubu, ndevu. Ukienda South Africa, kwani hizo si nywele? Lakini mazoea ya neno nywele. Tumeelewana kwenye urfu. Kafurahi bali kwamba huyu kweli. Wa itlaqi lafdhi dabati ala alfarasi faqat, na kutumia neno daba kwa maana ya farasi tu. Na hii wanaitumia zaidi watu wa Iraki. Watu wa Iraki kusema daba kwao ni farasi, lakini kwetu daba inaweza kuwa na Waarabu wengine mnyama yoyote tu. Kwa hiyo itategemea katika jamii. Kama ilivyo sisi tukisema nyama, samaki anakuwa yumo, kuku anakuwa hayumo. Na sisi Wazanzibari tukisema mboga tunakusudia nini? Lakini watu wa bara wakisema mboga wanakusudia nini? Kitoweo tu. Kwa hivyo nyama inaingia, maharage yanaingia. Sasa daktari hapa bara kule akikuandikia, bwana wewe hutakiwi ule mboga, usile mboga, maana yake nini sasa? Kakuua eh? Lakini huyu Zanzibar akwambia usile mboga, utakwenda kula dagaa, utakwenda kula kuku, utakwenda sababu mazoea ya matumizi ya maneno muhimu sana kwenye sheria, muhimu sana. Utakuja kuona kwenye tatbikati kule kesi zinakuwa ngumu kweli, kama ikiwa ufahamu mazoea ya watu. Yaani kwa mfano ukimkuta Mmasai wa kweli kweli, alafu kwambia mbona unajisaidia hapa, atakwambia sijisaidia. Kwa sio kujisaidia manake kwenda haja ndogo au haja kubwa. Kwake kujisaidia manake kutafuta msaada. Atakwambia tu wazi wazi, mimi ninakunya au nakojoa, hasemi najisaidia. Kwa sababu kwake urfu wa kujisaidia haupo. Unaweza kuyakuta ni madogo, lakini kwenye sheria yenda kafika mahala yakawa nini? Yakawa makubwa. Kuna kipindi walituita kwenye baraza la Kiswahili kupitisha baadhi ya misamiati, na watu wa dini pia tukaitwa. Tuna baraza la Kiswahili la Zanzibar na kuna baraza la Kiswahili la Tanzania. Tunapishana kidogo katika uamuzi wa matumizi ya maneno. Baraza la Kiswahili la Tanzania litaka kupitisha neno kutongoza kwa maana ya kushawishi tu. Kwa kama mimi hapa nakushawishini nunueni kitabu fulani, wasema nakutongozeni mnunue kitabu fulani. Sisi kwetu kutongoza lilikuwa neno gumu sana. Manake kumtaka mwanamke azini na wewe. Sasa tukawaambia, ukiwaambia wanaume na kutongozeni wanaweza wakacheka, lakini ukiwaambia wanawake na kutongozeni wanaweza kuondoka. Kwetu sisi hatuwezi kukubali neno kutongoza kwa maana ya kushawishi. Kutongoza ni kushawishi kwa ajili ya ngono haramu. Maana hata mkeo ukimshawishi utakuwa umtongozi, unamuomba haki yako, anaichelewesha tu. Kwa hivyo matumizi ya lugha ndio yanayotamba katika mlango huu. Tumefahamiana? Walfarqu bainahu wa baina alijma'i, na tofauti baina ya mazoea na baina ya makubaliano wanazuoni. Anna alijmaa, kwamba makubaliano wanazuoni, mabnahu, ujenzi wake ni itifaqu mujtahidi umma, mawafikiano ya wenye kujitahidi katika nini? Katika umma. Piga mstari kwenye mujtahidi. Ijma'i lazima wawe ni watu wasomi waliofikia daraja la kujitahidi na kuonesha rai zao katika dini. Wakikubaliana inakuwa ijma'i.
Kwa hivyo si makubaliano ya watu wa kawaida, ni makubaliano ya wasomi waliofikia kiwango maalum cha nini? Cha elimu ya sheria ya dini ya Kiislamu. Hiyo ndio ijma. Ni kama kusema bunge limekubaliana, baraza la wawakilishi limekubaliana. Haya ni makubaliano maalum, kwa sababu wale ni watu waliochaguliwa, waliokula viapo mpaka wakafika mahala wakafanya uamuzi. Si makubaliano ya watu wa kawaida tu ndani ya jamii, ndio ijma'i. Imeeleweka? Makubaliano ya wasomi wa sheria ya Kiislamu. Wa ama al-urfu, ama mazoea, fala yushtaratu fihi al-ittifaqu, kwanza haishurutishi kuafikiana. Wa inma yakfi, lakini inatosha fihi, ndani yake, suluku laktharia, mwenendo wa walio wengi, bima fihim al-awamu wal-khawasu, wakiwemo watu wa kawaida na watu maalum. Fahuwa ashbahu bisira, basi hii inafanana na mwenendo tu au tabia. Ukiuliza lini walikaa wakakubaliana kwamba harusini lazima papikwe wali, hakuna kikao kilichokaa. Yule kafanya, yule mwingine kaiga, yule mwingine kaiga, limeonekana bora, lakini hakuna mahali walipokubaliana. Umenielewa? Na halafu waliokubaliana wenyewe wala si watu wasomi na ni wataalamu, ni jamii tu imekubaliana hivyo. Kwa hivyo inakuwa vigumu kusema kuwa haya ni makubaliano ya kundi fulani. Ni mambo yanajitokeza, halafu watu wote wanaiga na wanafuata. Hii mitindo ya vijana hii, anaanza mmoja tu panki au kiduku, mwingine anaona anaiga, na mwingine anaona anaiga, mwisho unakuta watu 100, 1000, 10,000, 20,000 wana mapanki na viduku. Walikaa lini wakakubaliana? Huo ndio urfu. Tumefahamiana? Si makubaliano, lakini ni mazoea tu yanajitokeza. Kama siku ya sikukuu utaona watu wengi sana siku ile ya sala Idi, ama wengine wanavaa vilemba au wengine wanavaa maagal, yani wanavaa vitu si vya kawa. Lini walikubaliana mavazi yale? Mmoja kaona mwenzake kapenda naye kavaa, mwingine kaona mwenzake kapenda naye kafanyaje? Kavaa. Yanageuka kuwa mazoea. Tumeelewana tofauti ya ijma'i na urfu, eh? Tusonge mbele. Anwa'uhu, aina zake. Al-urfu biqismaihi al-amali wal-qawli, mazoea kwa vigawanyo vyote viwili, vigawanyo vyake vyote viwili. Qismaihi, qisma, vigawanyo vyake vyote viwili, ya kivitendo na ya kimaneno. Imma urfun amun wa imma urfun khasun, ama yawe ni mazoea ya pamoja au mazoea maalum, mazoea wote au mazoea ya watu maalum. Kama mfano ulaji wa tambuu ni mazoea, lakini ya watu wa jamii fulani tu. Unywaji wa kahawa ni mazoea, lakini watu wa jamii fulani tu. Si kila jamii inakunywa kahawa na si kila jamii inakula nini? Tambuu. Unajua tambuu, unaisikia tu Pampate ni majani fulani yanatiwa na vitu vya ziada, ukitafuna yanaleta kama ganzi, lakini yanaleta msisimko vile vile kwenye mwili, ndio yanaitwa tambuu. Lakini pia nayo ni dawa kwa upande mwingine. Majani Wahindi ndio wanajua zaidi tambuu. Pampate, pampatae, pampache. Haya, kwa hivyo hayo ni mazoea ya jamii fulani, na unywaji wa kahawa vile vile ni mazoea ya jamii fulani, si wote. Hata ulaji wa mirungi ni mazoea, lakini si ya jamii zote. Ziko jamii zimezoea na ziko jamii hazijazoea. Al-urfu al-am, tunaanza mazoea wote. Huwa ma yataarafu aghlabu ahli albiladi, ni yale ambayo wanazoeana nayo watu wengi wa miji. Fi wakati min alawqati, katika wakati miongoni mwa nyakati. Kama sisi Zanzibar tumezoea siku ya Idi ile asubuhi kula vitu kama keki, katlesi, sambusa. Haya yashazoeleka kuwa ni mazoea. Ingawa wako baadhi ya watu wako kwenye ile ile asili. Ukienda asubuhi unaweza kukuta ndizi mbichi zimechemshwa Kwa supu. Sisi tumezoea kula vikeki keki nini au kama mchuzi virosti kidogo. Na mchana tumezoea nini? Kazandole. Wali. Mgunya anasema kaza nini? Kazandole. Yani vidole kama hujavikaza wali huwezi kula. Ukivilegeza vidole wali utapenya, eh? Lazima ukaze vidole. Tumezoea kazandole mchana. Haya ni mazoea. Kuna wengine wamezoea mikate, michuzi, wengine hayo makeki, wengine tu nyama za kuchoma hivi. Mazoea. Kataarufim, kama kuzoeana kwao, aqda listisnai, mikataba ya kutengenezesha vitu. Mikataba ya kutengenezesha kitu au mkataba wa kutengenezesha kitu ni mazoea tu, kwamba unakwenda unamwambia fundi nitengenezee kabati, unampa pesa advance, alafu yeye anamalizia, unamalizia na pesa. Au unampelekea fundi kiatu, bwana kiatu changu kimechanika hichi, unampa, anatengeneza, ukirudi ndio unamuuliza shilingi ngapi. Tumefahamiana? Siku hizi tumekuwa na mazoea mengine, sio yameanza kuingia. Asili yake ilikuwa nchi za mbali, hasa Asia. Mtu akitaka kung'arisha viatu India, anakwenda mahala na uweka tu mguu wake, havui kiatu. Yule jamaa anaking'arisha kiatu kimo ndani ya nini? Ndani ya mguu. Sisi mazoea yetu kufanyaje? Halafu anakuwekea na sandals pale, unavaa. Inaonekana kama vile kuweka mguu kasafishwa, kiatu kikiwa ndani ya mguu ni dharau. Lakini kwao kule ni jambo la kawaida, wala si dharau. Unampa sente. Mazoea. Kuna mazoea ya wavutaji wa sigara, unafika dukani, nipe sigara, nakupa sigara, halafu yeye muuzaji sigara ndo anaiwasha sigara ikiwa mdomoni. Sisi kwetu huku unaiwasha mwenyewe au kibiriti kinaning'inia, unawasha mazoea kila mahala. Sizungumzii kwamba inafaa au haifai, inazungumzia yale mazo. Tumeelewana? Wako wengine kwenye bucha, ukenda unakata nyama mwenyewe, unachukua kisu unakata mwenyewe unachotaka, unapima, anakupa bei. Sisi kwa tukaiguse nyama, atakupiga ngumi moja nzito sana, kwani mali yako hii. Ndio mazoea yalivyo, kila mahala na mazoea yake. Hata humu kwenye mahoteli kuna kitu kinaitwa buffet. Buffet unakwenda unapakua mwenyewe chakula, shamaliza kula ndio unatajua bei yako. Hizi hoteli za kawaida mazoea ni kwamba ukifika unatoa oda ndio unaletewa hicho chakula unachokitaka. Na zile za zamani zilikuwa ukishakula unalipa. Siku hizi nyingi unalipa kwanza. Maanake likianguka bomu pale po unakwenda mbio, pesa ushatoa. Utadai chakula mwakani baada ya nchi kumaliza vita. Mazoea yanaamua. Wasimali lafdhi alharami bimaana talaqi, wengine kutumia neno haram kwa maana ya talaka, liinhai aqdi zawaji, katika kumaliza mkataba wa ndoa. Akisema mwanamke anti, mwanamume akimwambia mkewe anti alayya haram, wewe kwangu mimi haram, kwa wengine maana yake kishamwacha. Sisi kwetu ukisema hivyo bado hujamwacha. Inawezekana hicho ni kiapo, inawezekana nini. Si mazoea yetu kumwacha mwanamke kuambia nini haram. Labda tuseme kwa upande wa pili, kuna makabila fulani bara, hasa kabila la Wasukuma, kuoa kwao ni kununua. Nimenunua binti yako kwa ng'ombe 80, manake ndo nimeoa. Sisi kwetu kusema nimenunua binti yako kwa ng'ombe 80, manake umemfanya mtumwa, hujamuoa. Kwa yale mazoea ya kutumia neno kununua kwa maana ya ndoa kwetu hayapo, lakini kwao yanageuka kuwa ni nini? Ndoa. Kwa hivyo utakwenda na watu na jinsi vile watu wanavyoseme semeshana. Tumeelewana vizuri hapo? Kama mazoea mpirani, mpirani kutukanwa ni jambo la kawaida tu. Mwanaharamu wewe umekosa goli pale, kawaida. Lakini akikwambia maneno yale yale nje ya mpira unaweza kupigana.
Tumefahamiana? Kwa hivyo matamshi nayo yatategemea mnazungumza mahala gani. Sisi Zanzibar huku yako maneno kwetu si matusi, ni tusi lakini si kubwa. Na bara kuna maneno vile vile kwao ni tusi lakini si kubwa. Yaani Zanzibar kwambia acha ukhanithi huo, hujamtukana sana, usilete ukhanithi wako hapa. Lakini Mtanzania bara umwambie, hasa kwa bara, we khanithi, acha ukhanithi wako, mtagombana. Tumefahamiana? Lakini na pale Dar es Salaam napo acha usenge huo, ni jambo la kawaida tu. Huku Zanzibar ukiambiwa neno hilo unataka kupigana. Si maneno mazuri, lakini nasema mazoea yanaweza kupunguza makali ya neno au yakaongeza makali ya nini? Ya neno. Tumevamiana? Wadukhuli alhamami, na kuingia chooni, min ghairi takdiri muddati almukthifi, pasina kukadiria muda wa kukaa huko chooni, kwa vile vyoo vya kulipa. So vyoo vya kulipa viko siku hizi 500 Ilikuwa 100, ilianza 50 nakumbuka, alafu ikaja 100, ikaja 200, siku hizi 500. Sasa umekwenda chooni unakojoa 500, unakunya 500, unapiga puu 500, unakoga 500. Malipo ni shilingi ngapi? Utakaa muda gani huko? Mpaka wapate wasiwasi, waseme da, mbona kakaa sana? Ehe, uko salama lakini huko. Ilikuwa 50 nakumbuka, ikaja 100, ikaja 200, sasa 100 ngapi? Na mwelekeo ni ngapi? 1000. Acha hiyo daladala, umepanda daladala unatoka Fuoni, ukishuka Kwerekwe nauli ni ile ile, ukishuka Magomeni nauli ni, ukishuka Kisonge na ukija ukashuka Kisiwandui. Sababu haya ndo mazoea. Lakini ukipanda taxi itakuja tofauti, ukipanda boda inategemea masafa unayokwenda. Daladala inaamua ruti tu, ruti hii 500 500, ngoma imekwisha. Ingawa wako wengine nao wakizidi sana wanaongeza kidogo. Kwa hivyo hayo nayo ni masuala ya mazoea, basi na kukadiria muda wa kukaa ndani yake, yanaamuliwa kwa mazoea tu. Al-urfu al-khas, haya ni mazoea ya watu wote. Sasa kuna mazoea ya watu maalum. Huwa ma yataarafu ahlu baldatin, ni yale ambayo wanazoeana nayo watu wa mji fulani, au iklimin, au jimbo fulani, au taifatin, au taifa muayyana fulani minan nasi, la watu. Niliwahi kualikwa chakula na mabedui Madina. Nilikuwa na mwanafunzi mwenzangu mmoja bedui, akamwambia twende tukale chakula nyumbani siku hiyo. Akanichukua. Tumekatisha majango huko tukaingia. Wana mahema tu. Tumefika tumekaribishwa nini? Kitu cha kwanza limekuja beseni la vitunguu maji vimemenywa. Mtafune vyote mpaka mmalize. Hii nini? Akaambia ndio desturi yetu. Unatafuna vitunguu vya maji mpaka unamaliza machozi. Maana vinatoa machozi vile. Sijui nani angeweza. Nilikuwa na babaisha babaisha tu. Anaambia kula kula kidogo asione umedharau. Mepiga vitunguu maji kama vitano hivi, hoi. Hoi taban na tumbo linalia kurrrr. Halafu inakuja nyama ya kuchoma. Mnatafuna nyama, mnasawazisha matumbo. Kwa hivyo wale wana ile ratiba ya vyakula. Unaanza vitunguu maji. Asa ogopa usije ukaenda India ukaletewa sinia kwanza ya pilipili. Utafune kwanza pilipili, alafu ndio kije chakula, si balaa hiyo.
Desturi za watu. Wengine wanaanza na maziwa, wengine kama Wamanga originally Waarabu wa Omani wanaanza na tende. Piga tende mpaka unachoka utamu, inakuja kahawa. Takdumu wanaita. Sasa zile itifaki za vyakula zinatofautiana baina nchi na nchi, desturi na desturi, taifa na sisi Waswahili tushazoea kama futari vichanganywe vyote, unatia mkono unapotaka. Haya, ka itlaqi lafdhi dama, kama alivyosema kutumia tamko la mnyama, fi urfi ahli al-Iraqi, katufafanulia katika mazoea ya watu wa Iraki, ala alfarasi khasa, kwa kumsudia farasi tu. Ukisema mnyama wangu anaumwa, maanake farasi wangu. Lete mnyama, maanake lete nini? Farasi. Na mazoea ya Dar es Salaam, mnyama kafungwa, Simba hiyo. Wakisema mnyama wanakusudia klabu ya Simba. Mnyama kaanguka, mnyama karoa, maanake Simba imefanyaje? Imefungwa. Watoto wa Jangwani maanake ni Yanga. Wakati watoto wa Jangwani ni Waarabu. Yanga au Waarabu hawana hata kidogo, lakini ndio mazoea, orfu. Tumefahamiana? Wajalu dafatira tujari, na kuyafanya madaftari ya wafanyabiashara hujjatan, hoja, fi ithbati duyuni, katika kuthibitisha madeni. Manake zile vile vitabu vya risiti, kama vitabu vya risiti vya sokoni, vya manispaa, kwa hivi vinatosha mahakamani kusema unadaiwa ushalipa, hujalipa au ushalipa. Cheki. Siku hizi tuna mjadala mkubwa sana, tumewahi kujadiliana juu ya message kwenye simu. Zinaweza kuwa ni authentic document, ni waraka unaotambuliwa na sheria. Mathalan, mtu kakutukana kwenye message, unaweza kumshtaki. Ukenda mahakamani akisema simu hii sikuwa nayo mimi, au iliibiwa hii simu, nimeisaka mpaka ikarudishwa, kwa hivyo waliokutukana sio mimi. Acha hiyo. Mwanamke kapewa talaka kwa njia ya message, kafika mahakamani, ishaachwa, mume wake asema sijamwacha. Ilikuwaje? Nilikuwa nimelala na mke mdogo, mke mdogo akachukua simu yangu akaandika nishakuacha wewe mwanamke, sikuhitaji tena, nimepoa na huyu mke wangu mwingine. Kwa talaka akatoa yeye mume, sikatoa mke mwenza. Lina mjadala mkubwa kwa mujibu wa sheria. Message ni authentic au sio authentic? Inathibitisha au haithibitishi? Mpaka yule mwenye simu akubali kwa kweli message hii imeituma mimi. Na hiyo kuiandika unathibitisha vipi sasa?
Madhali simu ni yako, ni wewe tu ni chako.
Mzee, kama simu ni yako si lazima iwe umefanya wewe.
Hiyo ndio sheria, offensive offensive there.
Ndo tuna mjadala sasa hivi katika sheria. Leo unajua hiyo kama ina mjadala mkubwa sana, na kesi zake zinakuwa ngumu, zinakuwa ngumu kwa kweli.
Yale namba 17 ya muulize hakimu yoyote atakwambia.
Haya, nitamuuliza hakimu yote pamoja na wewe, lakini ndo nataka nikwambie kuwa mjadala upo. Sisemi kwamba sheria hazikuwa zikisema hivyo, nazungumzia sasa kuna nini? Kuna mijadala. Mimi nilikuwa naendesha vipindi kwenye mtandao mmoja unakwenda mpaka Ulaya. Mwanamke mmoja akaangalia mawaidha yale, akanitumia mimi kwenye simu yangu message, pamoja na mawaidha yako makali, lakini wewe shekhe ninakupenda. Alafu akanitumia na picha yuko uchi, nikaifutilia mbali. Sikumjibu chochote, maana ningemjibu pengine ibilisi angenitawala. Nikasema na mimi nakutaka hivyo hivyo. Sasa si balaa hiyo. Niliona, sikutazama, niliona. Sikutazama, niliona. Si kwa sababu imekuja message lazima uifungue. Sasa ukifungua unafanyaje? Unafumba macho kisha fungua message. Si unaona? Ukisha kuona ndo unarudisha.
Utakuja kuitizama, tizama ndio umeiona.
Basi niliona bwana na kafanana na mtoto wa Ahmed Baharani. Sikumjibu, nikanyamaza kimya, kwa sababu ningemjibu ndo ningeanzisha mazungumzo. Sisi mashekhe kuwa na simu, anaweza kuamua tu namba ya simu ya shekhe maarufu, tunazungumza kwenye redio, tunaomba namba ya shekhe, inatangazwa. Sasa akikutumia kitu kama hicho unafanyaje? Na wewe kimeingia, unataka kujua kwamba imetumwa nini, unafungua pap, unaona mambo hadharani, eh? Sasa unafanyaje? Ndo dunia ya leo ina ugumu wake. Uchamungu ule wa kuinamisha uso chini kama guruguru haupo tena. Lazima unyanyue uso juu uyaone yaliyopo, halafu ya kukubali ukubali, ya kukataa ukatae. Hakuna njia, utashindwa. Siku moja alikuwa anafundisha mhadhara mkubwa wa wanawake, niko kama huko, mwanamke mmoja akakaa mwisho kule. Basi ikawa kila nikizungumza anatazama kuna huku hakuna mtu, anatikisa kifua hivi. Hii nini? Anaambia shekhe, maliza muhadhara tuzungumze. Ndio manake. Sasa utayakwepa vipi? Na jitu limekuja na hijabu na niqabu linakutikishia mifuko ya dona, hanganga hanganga hanganga. Akijua ataniua, anizike na talaka. Twende bwana, tumevamiana mambo ya urfu yalivyo haya. Hatari. Ama binadhari limada iqrari shar'i lilurfi, ama kwa kutizama upeo wa kuthibitisha sheria hayo mazoea, wa adami iqrari, na kuto kuyathibitisha, fayankasimu alurfu ila urfin sahihin wa urfin fasidin. Mazoea yanagawika katika mazoea yaliyo sahihi na mazoea yaliyo mabovu au ambayo si sahihi. Sheria inavyoyatizama mazoea, inakubali sheria ya dini ya Kiislamu kwamba mazoea nayo yanaweza kuamua jambo, lakini inategemea ni mazoea gani, mazoea sahihi au mazoea mabovu. Msije mkajenga mazoea mabovu kwamba katika shughuli lazima kwanza mgawane waini kidogo muipate, alafu tena ndio muingie kwenye shughuli. Mazoea hayo sheria itakataa. Au mmejenga mazoea siku ya harusi wanawake wavae wanavyotaka, wakate viuno mbele ya wanaume. Mazoea hayo yakatakataliwa. Tunakubali kuwa mazoea yanaweza kutengeneza sheria katika upande wa dini ya Kiislamu, lakini mazoea hayo yasitoke ndani ya mistari na mipaka ya dini ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri hapo? Ndio anasema yanagawika katika mazoea yaliyo sahihi na mazoea yaliyo sisa. Tunaanza al-urfu sahihu, mazoea sahihi huwa ma taarafu nnasu, ni yale waliozoeana nayo watu, duna an yuhilla haraman, pasina kuhalalisha la haram, au yuharima halalan, au kuharamisha la halali. Kwa mipaka yetu iko kwenye halali na haramu. Mazoea yote yakiingia kwenye haramu yatakuwa hayafai, na yakizuia la halali au la wajibu, ikawa mmekwenda kwenye harusi mpaka mnaacha sala, itakuwa hapana, hilo litakuwa halifai. Tumeelewana vizuri hapo? Yani mazoea katika dini ya Kiislamu yanaweza kukubaliwa kuwa ni kigezo cha kutengeneza sheria, lakini kwa sharti la kwamba yafate utaratibu wa dini ya Kiislamu na miko yake. Kataarufi taqdima arbunin fi aqdi al-istisnai, kama mazoea yao watu kutanguliza advance arbun chochote fi aqdi al-istisnai, katika mkataba wa kutengenezesha kitu. Arbun ni kitu chochote. Kwa mfano unakwenda kumtaka mtu akutengenezee kitanda, unampa advance. Kama kitanda cha 200,000 unampa 100,000, alafu akimaliza unammalizia ile advance inaitwa. Maloya mnajua advance. Advance ni mazoea kwamba unatoa kitu kwanza kabla hujafanyiwa kile unachokitaka. Ile mazoea yale Uislamu unakubaliana nayo, kwa sababu yule mwenzio naye anahitaji pesa za kwenda kununua baadhi ya nini ya vifaa, kuwa na uhakika kwamba kweli wewe kitu hichi unakitaka. Kwa hivyo hata kwenye harusi mmepeleka posa, Alafu mnaambiwa kwamba sawa tunajipanga, lakini kwanza mlete advance mahari. Tumekubali, lakini leteni kwanza advance nini? Mahanafi wanafanya sana, wanatoa advance alafu baadaye wanakuja wanamaliza. Kwa hivyo hiyo haina tatizo, kwa sababu ni mazoea yaliyokuwa hayajengi haramu, yanajenga udhibiti wa ile sheria yenyewe. Wataarufihim, na kuzoeana kwao, anna zawjata la tantakilu ila baiti zawjiha, kwamba mke hahamii kwenye nyumba mumewe illa baada qabdhi juz'i min almahari, mpaka iwe ameshakabidhiwa sehemu ya mahari. Yani nyie mmefunga ndoa, lakini huyu bwana hajatoa chochote katika mahari, hamumruhusu kuchukua mke. Umeelewa? Kaja yule kaposa nini, mmefungisha ndoa, hajatoa chochote, mnaambia mke atabaki hapa hapa, katafute pesa uje utoe japo robo au nusu ya mahari ndo tukupe mke. Hatuwezi kukupa mke hapa huna chochote ulichokitoa. Haya ni mazoea. Tumefahamiana? Maana tutakuwa tunakabidhi mke bure, itakuwa umeozeshwa gharama, halafu kila kitu deni, mpaka uroda wako huo deni 100%. Mazoea lakini yanazingatiwa na sheria. Wa anna al-mahra qismani, na kwamba mahari katika mazoea yanagawanywa katika vigawanyo viwili, muajjalun wa muajjalun, yanayotangulizwa na yanayocheleweshwa. Si lazima, unaweza kulipa yote, lakini yako mazoea ya watu kulipa nusu alafu akamalizia nusu ya mwisho. Wa anna ma yuqaddimu al-khatibu, na kwamba anachokitoa mposaji, al-khatibu mposaji aliyepeleka posa, athna al-khitbati, wakati wa kutoa posa, yuaddu hadia, itahesabiwa kuwa ni zawadi tu, walaysa juza min al-mahri, wala si sehemu ya mahari. Siku ile ya posa kwa mfano, akenda pale hataja kubaliwa, akaanza kupeleka kanzu, magauni kwa mwanamke, sijui akampelekea mitandio, sijui nini, yale yote hayamo ndani ya nini, ya mahari. Zile ni zawadi, hawezi kuja kuzidai kama ndoa itavunjika. Sisi hatufanyi Waswahili, lakini wazungu wanafanya sana. Ile posa inapokwenda inakwenda na mazawadi. Kwenye siasa ndo tunayo hiyo. Wakati wa kampeni mtu anaweza kufanya mambo makubwa, alafu akishindwa uchaguzi hawezi tena kuja kudai gharama alizozitumia. Kwa ajili ya kufafanua dhana hii, ngoja nikupeni mfano mmoja. Alikuja mtu mmoja kwangu nikiwa kule Fuoni, akaniambia, Sheikh Msabah, nimekuja na swali langu la ndoa, lakini kabla sijakuuliza ngoja nikupe sadaka yangu. Akanipa shilingi 5,000, nikaikamata mkononi. Akaniuliza swali lake, nilipomjibu hakuridhika. Yeye alifikiria nitakavyomjibu itamsaidia yeye. Akaambia, ile 5,000 yangu naomba urudishie. Sasa huyo katoa advance kabla hajauliza swali, jibu limekuja halimridhishi, 5,000 naitaka mwenyewe. Nikamwambia nakutia adabu, sirudishi, kwa sababu uliponipa ulikuwa hujaniuliza. Hii kiingiacho kwa mganga akirudi. Sasa tunakuonesha kuwa katika ndoa zawadi zinazotoka kabla zinakuwa hazidaiwi tena. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu si sehemu ya mahari. Ndo kwanza mnajipendekeza, ina ugumu hiyo. Sasa kuna jamaa mmoja alimsomesha mwanamke mpaka akapata degree kwa matumaini ya kwamba atakuja kufanyaje, kumuoa. Alipomaliza kupata degree yake, yule mwanamke akasema, wewe mjinga, mimi ni msomi, siwezi msomi kama mimi kuolewa na mjinga kama wewe. Akaambia, lakini huo usomi wako uliupata kwa nguvu za huyu mjinga unayemkataa sasa. Akasema, hebu piga hesabu gharama yako shilingi ngapi, nitatafuta namna ya kukulipa. Jamaa alikuwa analia kama mtoto mdogo. Matumaini ni kwamba anamsomesha aje amuoe. Matokeo yake aliposoma akamwona yule aliyemsomesha ni mjinga, hastahili kuwa mumewe. Tuyatazame mambo haya kwa umakini kidogo, Vitu vinavyotoka kabla ya mambo ya posa na nini vinachukua sura nyingine.
Kisheria yule mwanamke alikuwa sahihi, lakini kiutu hakufanya jambo la sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ndio. Halafu al-urfu al-fasidu ma tarafu an-nas walakinahu yuhillu haraman wa yuharimu halala. Mazoea mabovu ni yale ambayo watu kweli wamezoeana nayo, lakini yanahalalisha cha haramu au yanaharamisha cha halali. Kataarufi maakla riba, kama kuzoeana katika mambo ya kula riba, wa taamul ma al-masarif ribawiya, na kufanya kazi na taasisi za kiriba bil faida, kwa njia nini? Ya faida. Kweli ni mambo yamezoeleka duniani, yapo, lakini mazoea hayo hayahalalishi riba. Yanaonyesha tu kwamba ulimwengu unatawaliwa na mifumo ya kifedha inayoambatana na nini? Na riba, lakini si swala kwamba ni halali. Wa ikhtilati nisai birijali, na kuchanganyika wanawake na wanaume, fil hafalati alama, katika sherehe za watu za pamoja, hasa kwenye siasa. Kwenye siasa michanganyiko ya wanaume inakuwa mikubwa sana, na kwenye mambo mengine siku hizi mpaka michezo. Hata siku hizi mechi kubwa kubwa wanawake nao wanaendelea kuwa mashabiki, tena wanakata mbuno kwa kweli wakati goli linapofungwa au wanaposhabikia timu zao. Kwa hivyo ile michanganyiko sasa bado, pamoja na kwamba ni mazoea, lakini dini haizungumzii kwamba ni halali. Mpaka wewe mwenyewe ujipange kwa kweli kuepuka ule uharamu uliomo ndani ya ile michanganyiko. Unaweza ukajitahidi ukaepuka, lakini utakuwa katika kundi ambalo sio wengi wanaoiepuka. Kwa hiyo inabaki kwa majuhudi yako binafsi. Ni sasa na tumepanda kwenye madaladala humo, kwani hakuna michanganyiko? Kwani wewe ukae hapa na kakaa hapa kibonge cha mwanamke paja lake moja yako wewe mawili, mnatengwa na udhu. Lakini unajikaza kwa sababu unajipanga wewe mwenyewe namna kwenda na kwenye misafara na mambo mengine hayo hapo, ndo dunia inavyokwenda. Lakini wewe mwenyewe sasa jitahidi kwa upande wako unakaa vipi. Wa taqdimi almuskirati, na kupeleka vilevi fi dhiafa, katika ugeni. Baadhi ya sherehe lazima vilevi, yani vinywaji viwekwe mbele pale. Wewe unakwenda kunywa soda, mwenzako anachukua kitu chengine pale pale. Kwenye masemina humu tumeshiriki sisi masemina mengi, kwenye mahafla makubwa makubwa, vitu vyote vinawekwa pamoja. Hiari yako mwenyewe unachagua kipi na unaacha kipi. Warukhasi, na disco, fil afrahi, katika maeneo ya furaha, kukata viuno na kucheza cheza, amempata mweupe mweupe kama manga, na mengineyo ya michanganyiko. Watarki salati, na kuachwa sala athna al-ihtifalati al-ama, wakati wa sherehe kubwa kubwa, mara nyingi sala zinafanyaje? Zinaachwa. Hayo yote nayo ni mashaka kabisa katika mazoea mabovu ya kuivunja sheria ya Mwenyezi Mungu na kujenga mazoea mabaya. Ucha Mungu unaingia dosari katika mazoea kama haya. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.